Nikawaambia nitawaletea umeme, sio kwamba serikali ilikuwa imenikubalia. Nilijua tu kwamba nitaenda nitajenga hoja, na ndio maana nilipojaribu kwingine nikashindwa, nilienda moja kwa moja kwa rais nikamweleza, nikamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ulisema kazi iendelee, na tayari mwenzako aliyekuwepo nilimuomba akanikubalia. Sasa mama, unaniambia nikawaambie wale watu wa Musoma? Kwa aibu akasema basi mpeni Mathayo nini? Mpeni Mathayo umeme. Ni kwa sababu nilikuja mwalimu nikaahidi. Baada ya kuahidi ndio maana nimeenda kufanyaje? Kupigania ile ahadi niliyofanyaje. Sasa kama nisingeahidi, si maana yake ningekuwa nakuja nasema mimi sikuahidi umeme, si ndio? Ni heri ya mvua ambayo tumekuwa nayo katika kipindi kirefu sasa. Na niwaambie tu kwamba unajua kila jambo lina heri, lakini vile vile lina changamoto zake. Sisi wote tunakubali kwamba kwa mwaka huu kuanzia mwaka jana mwishoni, nadhani ilikuwa mwezi wa 10, tumeendelea kupata mvua. Mvua ina heri kwa sababu leo chakula tunacho cha kutosha, na hapa tulipo kwa wale wakulima hasa wa vijijini wanalia, na kinachosababisha wanalia ni kwa sababu sasa mahindi yataenda mpaka shilingi 400 kwa kilo. Wengine tunafurahi kwamba bei ya chakula imeshuka, ni kweli sio kweli? Lakini waliolima wanalia bei ya chakula imeshuka chini. Sasa wa mjini humu, mojawapo ya vilio vyetu, barabara nyingi hazipitiki kwa sababu barabara zetu hizi za vumbi hizi, hata ungelima leo, maana mwaka jana greda lilipita humu kwa fedha za mfuko wa jimbo likalima, TARURA wakalima, mvua imenyesha, hizo barabara karibu nusu zimefanyaje? Sasa hata saa hizi wakandarasi tumesha wapa tenda, lakini bado wanaangalia hivi sasa tukianza kulima, lakini hakuna namna, mtashangaa hivi karibuni wataanza kulima, lakini barabara ikija ikichukuliwa, wananchi hawajui. Wao wanasema tu hawa manispaa hawa wanakula hela tu, maana barabara zimeenda na nini, zimeenda na maji. Hizo ni changamoto za kawaida, zipo, tunaendelea kupambana nazo. Lakini yako baadhi ya maeneo ambayo ukifanya umefanya, mojawapo ni afya. Kwenye hii kata yetu ya Rwamlimi, wakati ule tunatafuta bidhaa, mlikuwa mnasema zahanati yetu haina hali nzuri. Mimi nikasema si zahanati tu, nitawajengea kituo cha afya. Kituo cha afya kipo hakipo? Kinapendeza hakipendezi? Na mmesikia hapa diwani anasema saa hizi sasa si habari tu ya kituo cha afya, tunahitaji tuendelee kukiboresha, kiwe na fensi, lakini hali kadhalika kiwe na maoni. Lengo letu ni kwamba badala ya mtu augue tena tumpeleke Nyasho, basi tunahitaji zile huduma zinazopatikana Nyasho zote zipatikane wapi? Zipatikane Rwamlimi. Ni kwa sababu ndio baadhi ya mambo tuliyoyaahidi kwamba katika kuwahudumia wananchi ni pamoja na kuhakikisha afya zao zinakuja. Yaani tunahitaji dawa zote pamoja na changamoto ndogo ndogo mara chache chache, lakini dawa zipatikane za kutosha na vifaa tiba vyote. Tunafanya hivyo ni kwa sababu hayo ndiyo baadhi ya mambo tuliyoyaahidi. Lakini baadhi ya mafanikio mengine, unajua sisi wanadamu tuko hivi, ukiomba siri ukilipata kesho tena hulizungumzii, unazungumzia mengine. Leo Rwamlimi bondeni, kwani shida ya maji ni kubwa sana? Maji yapo hayapo? Maji yapo, lakini nakumbuka hasa 2015 mpaka 2020 Ulikuwa ukija maeneo haya kilio kikubwa kilikuwa ni nini? Kilikuwa ni maji. Leo akina mama kero walionayo sasa, ameshindwa tu mwenyewe kuvuta maji alete mlangoni kwake. Na naomba niwaambie hata kwenye yale maeneo machache ambayo mabomba hayajapita, hivi leo tunavyozungumza tunayo mabomba ya kutosha pale Mwasa. Mwenyekiti, kuna maeneo yako hapa ambayo yanahitaji yale mabomba na sasa nikuombe basi, labda niwaulize ninyi, nani ambaye kwake bomba halijapita karibu anyooshe mkono? Haya mama, kama mita ngapi? Kwa kuwa kusoma. Haya, wa pili kama mita ngapi? Kama mita 100. Sasa bahati nzuri bomba hivi ninavyozungumza, hatusemi tena, hakuna ile story kwamba tutanunua bomba. Bomba tumezinunua, ziko wapi? Ziko Mwasa. Yaani mimi ninachotaka ni kwamba wao sasa, kama kuna eneo ambalo tunadhani bomba la serikali linapaswa kupita, mabomba yapo.
Songa Mbele mupo? Asante. Asante mtendaji wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanadini, viongozi wa kata, Mheshimiwa mbunge, karibu Songa Mbele. Hapa ndiyo ikulu ya Rwamlimi, kwa sababu hapa ndipo kwa diwani nyumbani. Ikulu ni Songa Mbele. Kwa hiyo karibu nyumbani, jisikie huko vizuri na wale wa kushiba unauona. Ukishauona tu unajua leo huu ni wale wa kushiba au wa kulala njaa. Kwa hiyo karibu sana. Mheshimiwa mbunge, Songa Mbele ni mtaa ambao ulikuwa mwisho kabisa kwa maendeleo kwa kata ya Rwamlimi. Kipindi tunaingia 2020 ilikuwa ni shahidi, ulikuja hapa kufika ilikuwa ni shida. Lakini kwa ahadi uliyotoa kwamba nichagulieni huyu, mkinipa mahamba, Songa Mbele na yenyewe itakuwa mjini. Songa Mbele sasa inaonekana. Kwa kile unachotutumia hapa, kila maendeleo unayotutumia hapa, tunajitahidi na Comrade Juma Simba kuyasimamia kwa ukweli. Sasa niongelee kwanza changamoto ambazo tutahitaji msaada kwako. Sasa ni miaka 4 tuko madarakani, tumebakiza mwaka mmoja, na mimi bado nahitaji kuendelea kuwa diwani wa kata. Mheshimiwa mbunge, kama kuna mtu anachungulia chungulia udiwani, namwambia tulia kwanza. Tulia kwanza, tunaenda kuitengeneza Songa Mbele na Rwamlimi kwa ujumla, na wakuweza kuitengeneza Songa Mbele na kata ya Rwamlimi. Juma Simba Songa Mbele, Kulwa Paulo Mahamba Rwamlimi, Matayo kwa Musoma mjini kwa msaada wa maendeleo ya Rwamlimi. Hao ndio wana uwezo wa kufanya haya yaliyoendelea. Kwa hiyo kwa wengine wanayechungulia chungulia, nimewaambia inawezekana hao ni wakakatoke.